Tatizo la plastiki kama kulifuta, yani tusitumie plastiki bado ni ngumu kwetu, pamoja na jitihada nzuri na kubwa ambazo tunakumbuka kuwa hayati Rais John Pombe Magufuli alipambana sana na maplastiki mengi, na tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi kwa kweli yamepungua kwa kiasi fulani, lakini bado yapo.
Ndio.
Mimi wajibu wangu, wito wangu kwa vijana katika swala la kutunza mazingira, hasa tukiangalia swala la maplastiki, kuwa kila kijana, kwa mfano kila sehemu ambazo tunapita vijana, tuweke madustbin ambayo yanaweza mtu akimaliza kunywa maji anatupa mle, sio kutupa tu hovyo.
Ndio. Ndio.
Madustbin yawepo, vyombo vya kutupia au maboksi au mapipa au dustbin mbalimbali ambazo zipo sehemu mbalimbali ziwekwe ili kwa ajili ya kutupa zile chupa ambazo mtu amemaliza kunywa maji.
Ndio.
Wenzetu nchi zilizoendelea kama Ulaya huko wana vitu hivyo kila sehemu mbalimbali, sehemu ambayo watu wanaongea
Reusable chair.
wanafanya hivyo, alafu zile chupa zinachukuliwa tena zinaweza kufanyiwa recycling ambayo inasaidia walau kidogo kupunguza mahangaiko hayo.
Recycling.
Na labda tungeweza kusema hivi kuwa wale wanaonunua maplastiki wangeongeza thamani kidogo ya uuzaji wa zile plastiki ili kuongeza kasi ya hawa watu wanaokusanya hizi plastiki kuzikusanya zote na kuzipeleka kule kuuza ili wapate kipato chao.